Sasa zile za kuchunga wasichana wa Kitaita wakitoka hapa kama wanaenda upande wa Kisumu, pengine umechukuliwa Mombasa unaenda upande, ukifika Taro inapiga kelele, huyu amepita. Ukifika Mackinnon Road, huyu amepita. Kipita ndi huyu amepita. Chafu huyo wala yanengena. Bwana asifiwe sana. Nataka niwafundishe mambo muweze kuelewa hawa watu. Sasa ukishajua na wale wameshajua hivyo umeenda, wanarudi hapa nyuma. Wanageuza tu kitu kidogo. Gap. Na ukishageuza, ukiwa Kisumu utabarikiwa na watoto na nini, lakini hakuna siku utafurahia ile ndoa. Manake kila siku kama wewe ni wa kishamba utakuwa ukilala kishamba. Mara umebeba nini? Nyasi ya ng'ombe, mara umekamua, mara umeenda Sunday school, mara uko class cha 5, mara ile ile skati ilikuwa imeraruka raruka ukaishona, ndio wenyewe unatembea na. Sasa ukianza kuota namna hiyo, yale maisha ukiwa huko Kisumu, hakuna siku utapata raha. Bwana asifiwe sana. Wewe unaenda wapi? Pole pole. Mtoe hapo. Bwana asifiwe sana. Yeye anatafuta babake, alikuwa anapiga kinanda hapo. Sasa ndo anamtafuta. Yaani nafikiri anatafuta kinanda. Bwana asifiwe sana. Sasa hakuna siku ndio unaona wanawake wengi wakiolewa mahali wakishafungiwa ile nati, nafsi yako itakuwa iko kishamba, lakini umeolewa Giriama. Unanielewa? Nafsi yako iko kishamba, lakini umeolewa Kikuyu. Ukiota ndoto unaota huko Josa hata usiku. Hakuna siku utaota ndoto ya wapi? Ya huko kama ni Kiambu ama ya Murang'a. Hakuna. Sasa mpaka usikie neno la Mungu udisconnectiwe katika ile madhabahu za kwao na utolewe katika system ya hapa kishamba. Maana wakiomba lazima wanaomba. Wanasikia sana. Alafu kuna kitu kingine nataka niwafundishe kidogo muelewe. Kuna watu mpaka saa hii hata wakikuwa wanaomba bado wanaomba na kina nyanya zao. Sasa mtu kama huyu hata akikuombea hakuna siku utabarikiwa. Kuna msichana mmoja alikuja hapa nikamweleza, wewe ulisema ulienda kuombewa na anti wako. Hai, wewe anti akiomba nasikiaga hivi hivi nabarikiwa. Nikamwambia, sawa. Kwa nini Bwana ananifunulia? Aliomba na alipofika mahali akaomba na anti wako yule aliyekufa. Hai, hengo kwani ulombe kwani ni kisa? Mwambia alikuwa na kioski kikubwa. Na alipoambiwa na hiyo maombi, kwani hiyo kioski ilibaki? Kesho yake ikabomolewa. Mwambia swala walikuja.